Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nusu Mtu Nusu Nyoka. Kama utakumbuka sehemu ya pili tulipoishia ni pale ambapo Mzee Makanga akiwa na dalali Janja wakimsubiri mteja afike ili waende kuliona eneo ambalo Mzee Makanga alikuwa akiliuza. Je, nini kiliendelea? Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii pia unaweza kuipata kupitia Android application yetu ya S-Mix, lakini pia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Karibu tusonge nayo. Mvumilivu hula mbivu, pengine ndio neno pekee lililocheza akilini mwa Mzee Makanga akivuta uradi mnunuzi afike. Alipiga ibada ya moyo moyo akimwomba Mungu amnunuzie huyo afike haraka, huku wazo lingine likimkumbusha hali alionao Ramse. Kadri mawazo ya mwanaye alivyozidi kumzonga, ndivyo alivyozidi kuhisi kudata zaidi Mzee Makanga. Alisimama na kuchungulia sehemu ambayo magari yatokayo mjini hutokea. Hakuona gari lolote karibu. Akarudi hadi alipoketi Janja. Mzee, tatizo nini? Kuna mali inawahi leo. Vipi kuhusu biashara? Itafanyika, lakini lazima iwe chini ya muda, isiwe juu ya muda, alijibu Mzee Makanga. Majibu hayo yalimwacha Janja katika mataa. Alimtizama mzee huyo bila majibu. Ndani ya dakika 5 akiwa katika hali ya ukimya, mbele yake lilifunga breki gari la kifahari aina ya Range Rover New Model. Mlango wa kulia upande wa dereva ukafunguliwa, ikatangulia raba safi sana iliyobeba mguu mwembamba kama fito. Akashuka kijana mdogo tu wa rika. Alionekana nadhifu sana kwa maana alivyovaa. Alivaa pensi ya bluu isiyokoza, t-shirt yake nyeusi pamoja na kofia ya cape nyeusi. Alitembea taratibu kujongea walipo. Aliyemtambua ni Janja, na kulingana na maelezo ya awali, alihisi ndiyo mteja mwenyewe, yule mzee aliyoketi na Janja. Hadi anafika mbele ya mzee huyo na kumtolea salamu, mzee alikuwa hajaamini kama ndiye mnunuzi. Mzee, ndio huyo niliyekuwa nawasiliana naye, Janja alimtambulisha. Kijana huyo alimtolea heshima kwa kumvulia kofia. Mzee Makanga akamtathmini sana kijana huyo, umri alionao na namna alivyopambwa kwa pesa, hakuonekana kama ni mtu mwenye pesa kiasi hicho. He. Oh, ndio huyo kijana, alisema baada ya maswali mengi kujiuliza. Ndio, nafikiri na wewe ndio mteja wangu ambaye Janja kanieleza. Walipeana mikono kisha wakatulia kivulini palipokuwa na kijibaa hapo. Kila mmoja aliagiza alichokipenda na makubaliano yakaendelea. Baada ya nusu saa walifikia makubaliano baina ya pande zote mbili. Kama tulivyoongea, hakuna shida yoyote, wewe twende tukalione tu eneo. Baada ya kufika makubaliano, walitoka baada ya kulipa bili kuelekea nyumbani kwake. Muda mfupi baadaye walifunga breki panapo manzili ambapo walikuta fujo, wanakijiji wakiwa wamezingira nyumba hiyo wakiitaka kuichoma moto. Wengine walithubutu kabisa kuwaita wachawi, na tayari mtu mmoja alikuwa na dumu la mafuta, alidhamiria kuchoma moto nyumba hiyo. Na mume wake ndio huyo hapo, ndio wachawi wenyewe hawa, Mama Kipenga alisema kichochezi. Lengo la mama huyo ni kuwafuta wawili hao kwenye daftari la dunia, na alitaka waandikiwe kwenye daftari la kudumu la milele sababu ya chuki zake binafsi. Dalali Janja aliangalia hali hili na kumtizama Mzee Makanga, akampiga bega atulie, kisha akapigana vikumbo na wanakijiji na kusimama katikati ya mlango. Macho yake yalitua machoni mwa watu hao. Alistaajabu, palikuwa na wazee kabisa na watu wazima wenye akili timamu jamani. Do, nyie watu, kuna shida gani hapa? Aliuliza Dalali Janja. Unauliza we kama nani? Au na wewe ni kundi moja na hao wachawi? Mama mmoja alijibu shombo shagala bagala, sivyo ndivyo. Jibu la mama huyo lilimwaminisha Dalali Janja pana ugomvi wa siku nyingi hapo. Akawaza ashuke amwachie kesi Mzee Makanga, lakini alipomtizama Mzee Makanga alisimama kwa huzuni kubwa sana akiteta jambo na Bwana Rich. Akawaza pengine huenda ndiyo chanzo kilichopelekea mzee huyo kuuza nyumba hiyo. Hakutaka kuliamini hilo. Alisimama kama kidume kusikiliza kero kusudi moja apate moja na mbili. Wauwe, tumechoka kuteseka na wachawi wakubwa hawa. Wauwe tu. Mtu mwingine katika kundi la wananchi alisogea mbele, mkononi mwake alikuwa na ranja, akasogea hadi mbele kabisa akiwa na ranja lake. He. Mzee, kama alikuhusu ili ni bora utoe pua yako hapo mbele. Tutakupangusa bila kuangalia sura au nadhifu. Lililopo hapa liache kama lilivyo. Kwanza wewe ndio mara ya kwanza tunakuona hapa.
Alafu unataka kuvaa koti lisilokutosha? Pisha huko, utakufa, mtu mwingine alisema. Akiwa amesimama katikati ya mlango ulifunguliwa kwa ndani, akatoka Bi Roza na kusimama kando ya dalali Janja. Jicho la kwanza lilienda mbali aliposimama mumewe. Jicho la pili likatua kwenye gari la mvulana mmoja aliegemea na kumsikiliza mzee Makanga. Kwa haraka Bi Roza alifahamu ndiye mnunuzi na Janja amesimama kama dalali. Jicho la tatu akalirudisha kwa wananchi. Na hapo sasa, kama mnataka kutuua kwa sababu zenu mnazozijua nyinyi, chomeni nyumba yangu. Tuweni, ila kati yenu hakuna mtu ataishi milele hapa. Mmerusha mawe, mimi nipo ndani sijasema. Mmepiga mlango kiasi cha kujeruhi, sijasema kitu. Sasa natoa tamko, mwenye nguvu ya jeuri kushinda sheria, shababi anahisi kapatia maisha au amechoka kuishi, pengine asogeze kwato zake kuchoma hii nyumba. Kama mlitusaidia kujenga hata tofali moja la msaada, ibomoeni au ichomeni. Kama hii nyumba ni mali ya kijiji, nasema hivi, ichomeni. Hamwijui sheria nyie. Nasema hivi, simuogope mtu yoyote hapa kati yenu, wajinga nyie. Yapo mababu majitu mazima ovyo yamefanya sensa na kutambulika kama wazee, lakini ovyo kabisa. Hivi nyie wazee ni wa kuhamasisha hao vijuso kuja kutia moto nyumba yangu? Sawa, mwanaume rijari na anajiweza au mwanamke aliyeshindikana anajiona yeye ni garambe na achome hii nyumba. Wallahi na hapa kwa jina la Mola wangu. Si mnataka kujua mimi ni mchawi? Chomeni hii nyumba. Chomeni na naingia ndani mnichome. Chomeni. Alizungumza kwa hasira Bi Roza na kugeuza ndani. Wanakijiji hao maneno ya Bi Roza baadhi yao yaliyokuwa wengi kwenye mioyo yao ya kutu. Hakuelewa kitu, walizidi kujenga chuki na waliona kama wamevuliwa nguo kweupe hadharani. Ina maana wanaume hampo hapa, hamjasikia alivyosema? Anawadhalilisha hadi nyie. Ina maana mtu mmoja anakubali kushinda wote tulioko hapa? Mimi naweza. Nipatie hayo mafuta. Mama almaarufu Kipenga alipokonya dumu la mafuta, alianza kunyunyizia chini akizunguka nyumba, na wengine wenye roho kama yake walimuunga mkono. Wakazungusha mafuta nyumba nzima. Walipomaliza aliomba kiberiti, akafyatua ile kuchoma. Kabla hajafanya azma hiyo, alihisi purukushani nyuma yake na watu wakitafutana. Aligeuka kwa kasi kuzitazama fujo hizo zaletwa na nini. Aligeuka kwa kasi kutazama fujo hizo zaletwa na nini, lakini hakuamini macho yake. Nguo za kaki zilishatimba eneo hilo. Wapi angekimbilia kuficha sura yake mama huyo? He. Akajikuta anaingia kizuizini kirahisi hivyo chini ya mikono ya serikali. Sina kosa, sina kosa jamani, sina kosa, mnanionea jamani, mimi sina kosa. Alitamka maneno hayo huku akivuruta kwenda kutupiwa kwenye tenga moja la watu wengi walionasika katika kundi hilo. Baba Ramse, Baba Ramse, si ni majirani kabisa, nisamee tafadhali. Baba Ramse, nihurumie. Alisema mama huyo akiomba sauti ya juu, akiomba kusaidiwa. Tayari ameshasahau yote aliyokwisha kutenda kwa fitna zake. Mwisho wa ubaya ni aibu, ndugu zangu. Mzee Makanga hakuwa na huruma naye kabisa. Alivyomwona kivurutwa hadi machozi ya furaha yalimtoka, kwani hadi kufikia hatua ya kuuza nyumba hiyo, asilimia kubwa imetokana na fitna za mama Rebeka. Alitupiwa kwenye tenga kama mzigo wa mahindi. Kabla gari halijawashwa, askari mmoja alimsogelea kijana huyo, wakatoka pembeni kisha wakaachana kwa tabasamu. He, nikushukuru sana kijana wangu. Hao watu wamenitesa sana, wamenisumbua sana, wamesumbua sana mawazo yangu. Hakuna siku hata moja niliyolala bila kuwawaza. Nashukuru sana kijana wangu. Wakushukuriwa ni Mungu mzee wangu, ili amelitatua. Na pia nakushukuru kwa kuwa mkweli tu, maana ukweli wako ndio umekufanya umesalimika. Wangechoma nyumba yako hapa hapa tunashuhudia. Na bahati iliyo njema, nina marafiki wengi sana kituoni. Rafiki zangu wote hao. Ulivyonidokeza nikawapigia haraka, nadhani wewe ni shuhuda. Anyway, kama ulikuwa unijui, mimi ni inspector mpya hapa. Na hawa wote wako chini yangu. Niite Inspector Richard Mwange. Sikuwa hapa muda. Unaweza kuniita Inspector Rich Mwange. Alimweleza Bwana Rich huku akimuonesha kitambulisho chake cha kazi mzee Makanga. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa mzee huyo ambaye alihisi kuchoka kwa magumu aliyopitia. Alimuona kijana huyo kama tunu vile. Waliongea mengi kisha wakaketi mezani. Mjumbe alialikwa kama shahidi huku ikitafutwa saini na muhuri wa mwenyekiti na mashahidi wengine wa upande zote mbili. Biashara ikafanyika kwa haraka mno na uweledi, ikiwemo mipango sahihi ya sheria za mkataba kufanyika bila linjilinji kwa mzee Makanga aliyejizatiti mno kufanikisha biashara hiyo. Kila kitu kilichohitajika alikiweka.
Biashara ikafanyika kwa siku hiyo hadi ilipofika majira saa 8 za mchana. Mzee Makanga tayari alikuwa amevuliwa umiliki wa jumba hilo. Kibunda cha fedha kibegini, aliupa mgongo mjengo wake. Shukrani za dhati zimwendee dalali janja aliyefanikisha kumsaidia mzee huyo kuuza jengo hilo, japo moyo wake hukuridhia kabisa. Begi kubwa la nguo na vitu vya muhimu, huku Bi Roza akimbeba Ramsey mgongoni mwake kuelekea Nyamhongoro kama ulivyopanga. Mzee huyo hakujali hatari anayotembea nayo, alijiamini mno mzee Makanga, kwani hakuwa na sehemu nyingine ya kuhifadhi kiasi hicho kikubwa cha pesa zaidi ya kukibeba tu. Safari ya kuelekea Nyamahongoro ikaanza. Garini machozi yalimtoka mzee Makanga, hakuamini kama sehemu aliyokuwa anaipenda atakuja kuihama kirahisi. Lakini ndo hilo bwana, limeweza kutokea sababu ya kumsalimisha mwanawe huyo kumleta kupotelea mbali, hata kama ni nusu mtu si binadamu kamili. Saa 8 hadi saa 11 kamili za jioni walitua stendi na kuchukua taksi. Barabara ya 6 iendayo Musoma ikatumika vyema kuwapeleka majumbani Nyang'holo, huku majengo mapya ndani ndani kabisa la jiji la Mwanza. Nyamhongoro ni sehemu tulivu mno, inatawaliwa na miti mingi na mashamba ya kutosha. Asilimia kubwa ya watu wanaoishi Nyamahongoro ni wale watu wenye maisha ya kawaida sana, achilia mbali wavamizi wenye majumba ya kifahari na umeme. Lakini kabila la Wasukuma ndio kabila pekee lenye idadi kubwa ya wakazi wa Nyamahongoro. Safari haikuwa fupi, ilikuwa ndefu sana. Hatimaye gari lilikwama njiani kutokana na ubovu wa miundombinu ya barabara iliyochangiwa na mvua zilizokuwa zikiendelea kunyesha jijini Mwanza. Haikutia najisi hiyo. Safari ya watu wawili wenye mizigo haikukoma hapo. Walizidi kuchanja mbuga kujitafuta nyumba ya dada Bi Roza. Manyunyu machache yalikuwa yakiishirizia baada ya mvua kubwa kunyesha, yaliwanyeshea haswa. Sasa mbona pamebadilika sana huku? Ni njia ipi kati ya hizi? Sijui kule au ni huku. Isise, pamebadilika sana, sio sawa na miaka ya nyuma. Du, haya majengo ndo yamezidi kunipoteza, alisema Bi Roza. Hapo hapo kabla ya kichwa chake kuwaza jibu, alinyanyua simu yake na hapo alikuwa chini ya mwembe mmoja wa kijikinga. Dada, nimefika hapa darajani, njoo unipokee. Nahisi nitavozidi kwenda nitapotea zaidi, maana hii mitaa yenu do imebadilika sana, alisema Bi Roza kwa njia ya simu. Dada yake akacheka sana na kumwahidi ndani ya dakika kadhaa atakuwa amefika. Hakuchukua muda, dada yake akiwa na mwamvuli alifika kwa maelezo ya simu. Aliwalaki na kuwaongoza hadi nyumbani kwake. Poleni na mvua jamani, yaani huku pananikeraga na matope tu. Lakini pazuri sio sawa na miaka ile ya 2000, palikuwa ni mapori tupu, lakini sasa hivi naona pamechangamka at least. Walipiga stori za hapa na pale baada ya nusu saa kupita. Samahani dada, najua wewe ni mtaalamu wa tiba. Mwanangu yule umemwona ana tatizo, naomba unisaidie. Baada ya ukimya wa muda, Bi Roza alisema, lakini mbona hukuniambia kama una mtoto mkubwa wa rika hilo? Alimjibu dada yake huku akimtizama Bi Roza huku akiwa anajiweka vyema kulijibu swali hilo. Baada ya kukaa vizuri kumwelekea alijibu, siri ya mtungi dada yangu, huyo mtoto ana siri kubwa huyo. Alijibu. Siri gani tena? Yaani hadi ufikie hatua ya kunifumba dada yako? Aliuliza. Mara nyingi tunakozana sana na mume wangu kuhusiana na hili, na hapendi sana nifungue mdomo wangu kumweleza mtu yoyote, lakini nimefika kwako, sina budi kwa kufanya hivi kwa manufaa ya kesho, maana mficha maradhi mauti humuumbua. Kufika hapo aliweka kituo kidogo kupita mate ya shuke na kusikia chakala chaka koridoni kama mtu anayekuja pande hiyo. Alikuwa sebleni, akanyanyuka na kupita koridoni, sehemu ambayo ilitenganisha vyumba vya kulala na sebule. Alihisi kuwepo mtu, lakini alipofika hapakuwa na mtu. Akapuuza na kuhisi huenda alikuwa ni mawazo tu, lakini hakutaka kuondoka hivi hivi. Akasogea mlangoni mwao chumba alichopewa hifadhi na dada yake. Baada ya kufika, alitupia jicho ndani kupitia sehemu ndogo ya engo ya mlango kwa kujibana ukutani. Nia na dhumuni lake lilikuwa ni mumewe asijue kama amesimama nje hapo, kwani hadi kufika hapo alijua fika atakuwa mumewe, lakini baada ya kumwona mumewe akiwa bize akitunza zile hela chini ya kitanda, aligeuka na kurudi kwa kunyata hadi sebleni. Dada, unajua vizuri tatizo langu nililonalo. Ni tatizo la kuzaliwa nalo hili. Kuwa sitapata mtoto, si ndio? Mimi ni mgumba, lakini hebu ngoja ili la mgumba tuliache.
Kwa kuwa unalijua vizuri mwanzo hadi mwisho, nikupashe hili la kuhusiana na huyu mtoto. Makinika dadangu, hapa nahitaji msaada wako hali na mali. Kwanza kabisa nikutoe hofu juu ya huyu mtoto. Ni kama wetu, lakini pili ngoja nikupe story fupi kumuhusu huyu mtoto. Alieleza kisha akachungulia kama mume wake atakuwa anasogea. Miaka 20 iliyopita mfalme wa bahari Israhif alitupa huyu mtoto tumtunze na kumlea katika malezi ya binadamu, kwani mama yake Ramsey si jini, ni binadamu kama mimi na wewe. Mfalme wa bahari? Bahari gani hiyo? Alafu Mwanza sehemu gani kuna bahari? Mbona sikuelewi Rosaria? Ndio maana nikakueleza dada, makinika. Babake na huyo mtoto ni jini wa bahari. Alisafiri kutoka mbali kuja hapa. Huwezi amini, mara kadhaa alitutokea kwa njia ya ndoto. Na alituahidi atatupatia mtoto wa kumlea, kwani alijua fika hatuna familia karibu wala mtoto. Na alisema huyo mtoto atakuwa wetu baada ya muda fulani kupita na mambo baadhi kukamilika. Huyo mtoto mwenyewe ndo huyo, usishangae kumuona mbaba. Alafu nimembeba mgongoni, anahitaji msaada dada. Yote hayo sawa, lakini naomba nijue kitu kimoja. Kwani mliingia ubia na jini? Hapana, sio hivyo dada. Mwenyewe Israeli alipenda kutukabidhi huyu mtoto, kwani mama huyu mtoto alikufa tu siku alipojifungua, na Ramsey hana uchembechembe wa ujini tu, wala sio jini kamili, ni binadamu wa kawaida japo ana uwezo wa ajabu kama jini, alieleza Bi Rosa. Yaani hata sielewi. Hautaelewa dada kwa muda, lakini ukifika muda utajua nini namaanisha. Lakini kwa sasa naomba unisaidie, wewe una majini wazuri, wanaona mbali. Pia unajua tiba ukimtizama. Hebu tizama uone uwezo wake, alafu mpatie dawa apone mtoto wa watu. Sitaki apotee, tumetumia nguvu zetu kumlinda hadi hapo alipofikia. Kama atapona na kurudi vizuri, hauwazi kama babake atakuja kumchukua? Hauoni kama anakuumiza moyo? Umegharamia hadi hapo alipofika, alafu babake aje amchukue, itakuwaje? Babake analijua hilo, hata yeye tushamweleza ukweli, anaujua vizuri. Lakini dada, kuna jingine la kike, jamii ya nyoka ndio imemchota akili huyu kijana. Hata hivyo hali unaomuona nayo hapa imetokana na huyo jini. Mbona kama umezima swala langu? Sio kuzima dada, nimesha kueleza kuwa babake mwenyewe alishasema kuna mambo baadhi yakitimia akiwa duniani basi atakuwa binadamu kamili, maana ni nusu mtu huyo. Nimeanza kukuelewa sasa, ehe. Ndio hivyo dada, lakini hayo yote yanatukawiza. Naomba umwangalie ili ujue ni namna gani utamsaidia. Sawa, hebu twende nikamtizame. Walinyanyuka sofani, mguu mosi mguu pili, hadi chumbani kwa Ramsey, chumba alichopewa hifadhi chake pekee. Mama huyo mtu mzima alimsogelea kijana huyo na kugusa mapigo yake ya moyo. Aligundua yanadunda kwa mbali sana. Lakini kuna jambo lingine alihisi ambalo halikuhusiana na mwili wake. Haraka kama amepigwa shoti, akatoa mkono wake kisha akafungua vifungo vya shati la Ramsey. Alishtuka mno baada ya kuona alama mbaya kifuani kwa kijana huyo. Umeona dada, ndio maana nimemleta kwako tusaidie, alisema Bi Rosa. Ni kweli, hii ni hatari sana. Sawa sawa, hebu mnyanyue mlete huku, alisema Bi Rosa. Alimbeba na kumfuata dada yake hadi kwenye chumba kingine kidogo ndani ya jumba hilo. Ndani ya chumba hicho cha pekee palikuwa pabaridi mno na kukiwa hakuna kitu chochote zaidi ya vitambaa vya rangi nyekundu na nyeupe pamoja na mishumaa mingi sana. Hali hiyo mwanzo ilimtia hofu Bi Rosa, lakini baada ya kukumbuka na uhitaji wa kumsaidia kijana huyo, alifumba macho na kujifanya haoni chochote kile cha kutisha. Hali ya ubaridi na mwanga hafifu pamoja na moshi wa udi haukuwa kikwazo kwake. Alifuata taratibu zote alizokuwa akielekezwa na dada yake. Ramsey akalazwa juu ya kitanda cheusi kilichokuwa kimetandikwa chini vizuri tu. Akavuliwa nguo zake zote na kuachwa mtupu, kisha akafungwa kitambaa hicho cheusi kiunoni mwake kushuka chini, huku akiachiwa kifua wazi na kulazwa chali. Hili ni tatizo kubwa, alafu kuna vitu vingine vya muhimu lazima vipatikane. Tatizo lake nimeshaligundua. Nenda mshirikishe mumeo, mwambie kuna vifaa lazima nivipate. Huyu mtoto wenu kabeba roho chafu kifuani mwake. Haraka iwezekanavyo hizi roho lazima zitolewe na zifutwe ili abaki huru. La kama si hivyo itachukua maisha yake. Yaani hadi kufika hapa, mshukuru Mungu, ana nguvu za hatari. Nilipofunua kifua chake tu Nimegundua yale maneno yote uliyokuwa unanieleza dada yangu. Kama angelikuwa binadamu wa kawaida huyo alikuwa akuzika tu. Kwa hiyo utanisaidia dada? Wewe usijali, huyo atapona, lakini sio kwa uharaka huo. Kwa sasa mwache alale hapa huku tukimfukiza ubani huo ili tuikaraishe hiyo roho, alafu baadaye apigiwe kisomo cha kumvuta nje hiyo roho. Wache nikaongee na Sheikh Jamal aje kunisaidia kazi hii. Na kuhusu hivyo vifaa, hebu nipatie hela nikanunue. Nije navyo usiku wa leo, lazima tutende hii kazi, alieleza mama huyo. Bi Rosa akatoka kwa sura ya furaha baada ya kuona ile habari njema. Akamwendea mume wake na kumweleza atoe kiasi fulani cha pesa ili wapate vifaa vya kumsaidia Ramsey. Unasema kweli? Oh, Mungu wangu, jambo jema hili. Ni kiasi gani sasa? Mzee Makanga alipofikishiwa taarifa hiyo, aliruka kwa furaha ya ajabu, kwani habari hiyo ilikuwa ni habari njema iliyojenga taswira ya tabasamu nyusoni mwao. Hakika walitabasamu. Mzee akaingia mfukoni na kumkabidhi kibunda kwa kukadiria bila hesabu. Bi Rosa akatoka na mzigo na kumpatia dada yake ambaye alikuwa tayari amekwisha jiandaa tayari kwa kuondoka, huku akijifunika ushungi kichwani mwake kwa adabu aendapo kwa Sheikh Jamal. Imekuwa nyingi dadangu, kiasi chote hiki. Mimi nilitaka dada, tumia na nyingine itaubaki. Itunze kama zawadi yako ya kumsaidia mwanetu. Lakini dada, hutaki kunilipa, nafanya kwa... Usijali dada, hiyo ni kama zawadi tu kwetu. Usio na wasiwasi. Natambua kazi zenu, lazima mtoe zawadi. Oh, sawa, ila nimecheki muda ni saa 12 kasoro 6. Nahisi nitachelewa. Maana kumpata Sheikh Jamal sio shughuli ndogo endapo ataenda msikitini. Ndio mida yenyewe hii. Mimi ni kama mwenyeji dada, hilo halina shaka. We kikubwa tumsaidie huyu mwanetu. Sawa dada. Walifika makubaliano, akatoka dada yake. Bi Rosa alifunga mlango na kurudi chumbani alipomwacha mume wake. Hakuwa na hamu ya kuangalia TV. Aliacha ikionesha, yeye akaenda zake tu kwa mume wake. Dada ameenda kumtafutia hivyo vifaa mtibie Ramsey. Mungu mkubwa, namshukuru Mungu tumeyakwepa mabalaa ya kijiji kile. Yaani mume wangu Igombe nitarudi kulima tu. Hayo mengine tuachie wenyewe. Unanitonesha kidonda kibichi tu mke wangu. Hayo yaliyopita tuyaache. Tuwazie hili la huyu kijana. Alafu kwa kuwa kule tumetoka, lazima tufanye juu chini, asifike huko huyo Pascalina. Kama ni jini na amfate huku. Na safari hii nitakaomuona nitamuulia mbali, ama zake ama zangu. Sauti ya mzee Makanga ilizungumza kwa sauti ya huzuni na alionyesha hatani katika hilo. Mkewe hakuwa na pingamizi juu ya hilo. Alijua fika mumewe ni namna gani amekazika na kitendo hicho la kuuza nyumba yake, jambo ambalo mumewe alikuwa akilipiga vita siku zote. Akawaza sana na kuwazua huku akimtizama mume wake, kisha akatupia kichwa chake kifuani mwa mume wake na kuzungumza kwa sauti ya upole, jamani, mume wangu, ni kweli hata mimi inaniuma sana, lakini hakuna budi ya kufuta na kusahau kwa yote yaliyopita, yaliyotutokea, kwani hata tukiendelea kuyakumbatia moyoni itakuwa kama tunajilazimisha kubeba furushi la miba tu, ili hali tumeshakwisha toka huko. Hakuna budi kusahau. Lililopo mbele yetu ni swala la Ramsey tu, tumsaidie, maana dada amesema huyo mtoto amevishwa roho kifuani mwake, hivyo atampigia kisomo kuivuta hiyo roho na baadaye kuifungia kabisa. Tutulie na tumwombe Mungu apone, arejee katika hali yake ya kawaida. Hilo ndo jambo la msingi. Lakini mume wangu, itakuwaje kama ataamka na kumtaka Pascalina? Maana ukumbuke hadi anafika hapa ajitambui na ajui kama Pascalina hayupo au la. Itakuwaje mume wangu? Alihoji Mama Ramsey. Kwani hilo ndo linakupa hofu? Hapana, sio kwamba linanipa hofu, nauliza tu. Maana hata kama tumeweka ukuta kuzuia mahusiano yao, lakini tukumbuke hawa wawili wanapendana, na yule binti sio binadamu, ni jini. Hivyo unafikiri tutazuia uhusiano huu uendelee kuwepo mpaka milele? Alihoji Bi Rosa sambamba na kitendo cha kuamka kukaa kitandani hapo kumwelekea mumewe. Naye mumewe akanyanyuka na kukaa kitako huku akiegemea ukutani. Hilo hata alinipi homa. Kwa umbali huo hata huyo Pascalina hawezi kujua. Lakini wanapendana japo tunatiwa kiwingu. Lakini na imani mapenzi yana nguvu mno mume wangu. Ramsey atatusumbua. Ukumbuke mara kadhaa tumeshasumbuliwa naye, hasa hasa linapokuja swala la huyo binti. Oh, yani kama kumroga alishamroga hakika. Kama kumchota tu akili, basi amezichota zote. Yani Ramsey mbele ya yule binti hana akili hata kidogo.
Mumeo akaishia kuguna baada ya milango ya fahamu kufunguka na kuwaza. Maneno ya mkewe yalizidi kumtoa gizani. Hata kama atajua ni lazima mwanangu tumfunge, asimwaze yule nyoka tena. Mabinti wako wengi mbona? Kama anataka kuoa tutamtafutia binti mwingine au tutampeleka Mbeya kwa babake mdogo akakae huko. Itawezekanaje lakini kwa sababu huyu mtoto afahamike katika familia ujue, au umesahau huyu sio mwanetu wa kuzaa? Basi bwana usiwe mjadala. Litalotokea la kutokea tutajua vipi tutalikabili. Wacha kwanza kwa sasa tuanze kununua eneo jingine haraka kabla akili nyingine haijaingia. Tukatumia rafu hizi pesa na hatimaye tukawa ndugu kila siku hapa. Hapo ni Ramsey tuanze mchakato wa kutafuta makazi mke wangu. Kukaa nazo ndani si salama. Hapo sawa mume wangu. Lakini wakiwa wanazungumza, ghafla benvu upepo mkali ulianza kuvuma ndani mule. Mapazia ya mlango pamoja na madirisha yalianza kucheza, yani kama vile kuna mtu anayechezesha nyuma ya mapazia hayo. Hofu ya mashaka ikawatanda wawili hao. Wakasogeleana kwa ukaribu huku kila mmoja akimwomba Mungu amnusuru kwa lugha yake. Kitandani walipokuwa wao, sehemu ya godoro ilionekana kubonyea kama kuna mtu anayekaa na kunyanyuka. Kitanda hicho cha futi 6 kwa 6 cha chuma kilianza kunesanesa chenyewe, hali iliyozidi kuwatia hofu wawili hao. Wewe, he. Nani wewe? Jitokeze we nani? Au we ni Pascalina? Mama Ramsey alishindwa kufunga mdomo wake kabisa. Alijikuta akizungumza kwa sauti ya juu, lakini hakuna cha zaidi wala hakuna mtu aliyemjibu. Zaidi ya hali ile kuzidi ndani ya chumba kile jamani. He. Mneso wa kitanda ukatulia, ukimya ukapita ndani ya chumba kile. Hakuna dirisha wala pazia lililosikika tena. Mara ghafla mlango uliofungwa na kitasa ulifunguka na kujibamiza kwa nguvu, kitendo kilichochocheza hofu fika ndani ya mioyo ya watu hao, kwani hawakuzoea kukutana na vimbwanga hivyo ambavyo kwa mara ya kwanza wanakutana navyo. Walizoea kuviona katika filamu, lakini sio live kama vile. Mlango ule uliendelea kucheza wenyewe, ukajifunga na kujifungua, muda mwingine ukienda na kuganda katikati kabisa, kisha kurudi nyuma na kujibamiza. Wewe, he. We nani? Bi Roza alijitahidi kuuliza, lakini ilikuwa ni bure, kwani kila aliponyanyua sauti yake kuuliza, vimbwanga vile havikukoma, ndio vilizidi kuongezeka. Na baada ya nusu saa ya mshtuko na mitikasi, hali ile ilitulia. Kwa mbali sauti ya kicheko ilisikika ikitoweka. Baba Ramsey. Bi Roza baada ya kuhisi hali ile imetulia, alishuka kitandani na kuchungulia koridoni, ambapo alisikia sauti ile ikicheka kuelekea huko. Naye Bwana Makanga baada ya kuona mke wake amejitoa kumfuatilia mtu huyo aliyesikika akicheka, alishuka na kujiunga naye. Wakazipiga hatua za hofu huku vijasho vyembamba vikiwatoka. Walijikuta wanavutika hadi lango kuu la kutokea nje. Lakini kabla hawajafungua mlango ule, walishtuka fika baada ya mlango ule kufunguka. Waliachia yowe huku akirudi nyuma kwa hofu kubwa mno. Dada, kuna nini? Ilikuwa ni sauti ya dada yake Bi Roza aliyeuliza kwa mshtuko mara baada ya kuona watu hao wakiwa katika hofu kubwa mno. Baada ya mzee Makanga na mke wake kumwona dada yake, mioyo yao ilitulia wastani, huku macho akitupia nje kuangalia kama kuna mtu mwingine tofauti na yeye. Ndiyo, shehe mmoja aliyevalia kanzu yake ya zambarau pamoja na kofia yake kubwa aina ya baraka shehe. Shehe yule alikuwa akimalizia kuvua sendo zake, kisha akaingia ndani na kuyakuta macho manene yakiwa yanamtazama kwa mshangao. Dada, mbona mzungumzi? Nisamee basi kwa kuwashtua, nimeingia pasipo kupiga hodi. Dada bwana, usijali. Bi Roza akawa kimya kwa muda huo, mdomo wake akiwa anawaza kumweleza ukweli, lakini alipoona kuna mgeni, aliamua alimeze rohoni, atamwambia muda mwingine akiwa peke yake. Hakuna shida dada, hapo unapotuona tulikuwa tunataka kutoka nje tuangalie mazingira tu, alidanganya Bi Roza ili asigundue shehe yule. Oh, ukajua nitachelewa. Yaani ilikuwa kama bahati wakati nakuja hapo dukani nakutana na shehe, naye alikuwa anafika hapo hapo. Nimemweleza yote ulioniambia na yupo hapo kwa ajili ya msaada. Huyu ndiye Shehe Jamal mwenyewe. Shehe ndio huyu, najua fika mkewe ameshakwisha kukueleza. Alieleza kisha akamgeukia Shehe Jamal. Shehe, watu wenyewe ndio hawa hapa wenye matatizo. Huyu ni dada yangu na huyu ni mume wake, yani ni shemeji yangu, na mgonjwa yuko chumbani, alimueleza Shehe Jamal. Nimefurahi kuwafahamu. Shehe Jamal hakuwa mzungumzaji sana. Akatoa neno moja, kisha dada yake na Roza akamuongoza hadi kilipo chumba alichohifadhiwa Ramsey.
Sasa kabla ya yote, nimechukua hivi vitambaa kwa ajili yenu. Msivae hizo nguo za kawaida. Kabadilisheni na mvae hizi nguo nitakazowapa, ili hiyo roho isije kahama na kuingia nyie tena. Wakiwa mlangoni, dada yule alivitoa vitambaa vya rangi mbili, nyeupe na nyeusi, akawakabidhi huku akiwapa maelekezo ni namna gani wanatakiwa kuvifunga. Wakaondoka kurejea chumbani mwao. Tumwambie aliyotokea. Haina haja kwa muda huu. Mimi nimeshindwa mume wangu nilipomwona huyo ustazi. Ngoja ustazi akiondoka nitamueleza yote, isije kuwa nafuga misukule yake humu. Yaani dada yako unashindwa kumjua? Watu wanabadilika mume wangu. Unakuta mtu amepewa kipaji cha kumtibu mtu, anakuwa anakitumia vibaya kuwaua watu wasio na hatia. Ndio inapelekea kufika hapo mume wake akamzuia. Hapana, inatosha. Tutamueleza akishaondoka huyo shehe. Sawa, lakini usisahau kufunga kitambaa kichwani. Alikumbushia maelekezo aliyopewa. Wakavaa kama walivyoelekezwa, na baada ya muda mfupi walitoka wakiwa wamevalia vitambaa hivyo. Huku Mama Ramsi akivalia kitambaa cheupe juu, akibana maziwa yake kushuka chini, na chini alivalia kile kitambaa cha rangi nyekundu mithili ya kitenge, na kichwani alijifunga kitambaa chekundu kuficha nywele ili ile roho isije kaingia kama walivyoelekezwa na dada yake. Mumewe naye kadhalika alijifunga kitambaa chekundu, na kile chengine akajifunga rubega, na kipande kingine alijifunga kichwani. Walikuwa tayari kwa kisomo cha kuitoa ile roho imwache kijana wao arudi na kuishi katika hali yake kama kawaida. Moja kwa moja walisukuma mlango na kuingia ndani ya chumba kile ambacho tayari Bi Rosa alikuwa tayari amekwisha ingia ndani na vifaa vyake kwa ajili ya kuianza kazi hiyo. Walipoingia tu aliwaonesha sehemu wanapotakiwa kukaa, wakaongozana na kukaa huku mbele yao akiketi Sheikh Jamal pamoja na dada yake Bi Rosa. Sheikh Jamal hakuvaa kitambaa chochote kile kwa kuwa alikuwa amevaa tayari kwa kazi, huku kichwani akiwa na kofia yake. Dada yake Bi Rosa naye alikuwa ameshabadilisha nguo zake na kuvaa vitambaa kama alivyovaa mdogo wake Bi Rosa. Baada ya kuandaa vitu vyake, alinyanyuka na kusogeza moto uliokuwepo, akausogeza jikoni na kuwapa wawili hao, na huku akiwapa nafaka fulani hivi na kuzitolea maelezo wawe wanazitupia motoni, wakati kisomo kikiendelea hadi pale zitapoisha. Zilikuwepo nazi sita zilizochorwa wino mwekundu pamoja na kuandikwa maneno ya Kiarabu. Walipatiwa tatu tatu, huku kila mmoja akipewa maelekezo yake. Na kitu cha mwisho kilichoonekana mbele ya dada yake Bi Rosa, kulikuwa na kitu fulani kama mdori hivi ulioundwa kama majani makavu, mithili ya picha ya mtu aliyeuweka ule mdoli kwenye kitezo kilichokuwa na moto, kikishusha ubani na kukilaza. Na hapo akatizama wazazi wale na kuwauliza, "Je, mko tayari?" Aliuliza dada yake na Bi Rosa. "Ndio," walijibu. "Sawa, kazi ianze shehe." Alitoa ruksa huku akinyanyua kitabu chake kidogo na kuanza kisomo sambamba na shehe huyo aliyechukua kitabu chake kidogo miongoni mwa vitabu vitatu vya dua alivyokuja navyo. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, na ni sehemu ya 4 ya simulizi hii. Au vipi? Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia Android application yetu ya S Mix. Huko unaweza kuipata simulizi hii na simulizi zote chap kwa haraka tena. Au vipi? Basi mimi sina la ziada, ni kuage kwa hapa. Bye. Nusu mtu nusu nyoka, sehemu ya 4. Basi nichukue nafasi hii kukaribisha ndani ya sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri sana. Kama utakumbuka, sehemu ya 3 tulipoishia ni pale ambapo mama yake na baba yake Ramsey waliingia katika chumba kilichopo ndani ya nyumba ile ya dada yake Bi Rosa kwa ajili ya kuanza kusoma kisomo ili kusudi watoe ile roho chafu iliyokuwa ndani ya Ramsey. Je, Nini kiliendelea? Majibu yote yapo ndani ya sehemu hii ya 4. Tafadhali kaa kwa kutulia. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia kwenye application yetu ya S Mix App unaipata simulizi hii na zingine zote kutokea hapa Simulizi Mix, tena chap kwa haraka. Karibu tusonge nayo. Kisomo kizito kilianza. Chumba kizima kikatawaliwa na mioshi na nafaka na udi mbalimbali maalum kwa kuivua ile roho iliyogota kifuani mwa kijana Ramsey. Japo wawili hao mzee Makanga na bibi Rosa walikuwa wageni kabisa katika kazi hiyo, lakini kupitia maelekezo waliopewa walitii vile walivyotakiwa kufanya. Walipewa ishara ya kufanya, walifanya, ingawa ule moshi wa nafaka uliofanya wakohoe mfululizo. Hakikuwa kikwazo kwao. Mara baada ya kutulia waliendelea na ibada hiyo ya nguvu. Kadiri muda wa kisomo hicho ulivyozidi kusogea mbele, tumbo la kijana Ramsey lilionekana kutuna taratibu, jambo ambalo wazazi wake walivyotupia macho na jibu la muda wote kijana huyo anapona, ingawa haikuwa rahisi kiasi hicho. Dada yake na Bi Rosa ambaye ndiye aliyechukua jukumu la ukuu wa kisomo hicho, alinyanyuka na kuchukua kitambaa cheusi na kumfunika kijana huyo, kisha akarudi na kuchukua kichupa chingine na kukifunua. Kichupa kile alikiweka kwenye moja ya kona katika kona nne za chumba hicho, na kisha akarudi na kuendelea kusoma. Alijifunika gubigubi kichwa chake, alionekana kinesanesa tu mama huyo, huku akisoma maneno yasiyoeleweka jamani. Upande wa pili wa shilingi. Huu ni ujinga Pascalina. Haiwezekani kufanya ujinga kiasi hiki. Tambua sisi sio watoto wadogo. Eti kisa mapenzi unakubali kumwacha Malkia? Ujinga gani unaofanya Pascalina? Ni bora kama ulikuwa huwezi kumsaidia, ungetuambia mapema. Malkia duniani anakwenda kuadhirika. Pengine wewe ndio utakuwa sababu ya kifo chake. Sasa ni kipi ulichokivuna baada ya kupanda jeuri yako? Yaani sasa ndio naanza kuamini ukweli. Toto mkaidi afaidi paka siku ya Idi. Tambua fika yule ni mama yako, nasi ni kiongozi wetu. Yaani ujinga huu unathamini mapenzi kuliko maisha ya mama yako. Da, yaani ni ujinga wa kiwango cha anga Pascalina. Lawama nzito ziliendelea kumshukia Pascalina baada ya siku nzima kupita akiwa kimya pasipo kuzungumza chochote na yoyote yule. Paulina alimvaga na kumkwida juu juu binti huyo huku akimtizama kwa hasira waziwazi ndani ya chumba cha siri walichojificha ili wafike kwa mfalme ambaye aliwaambia atawapa msaada. Kilikuwa ni chumba cha siri sana ambacho kilionekana hakikuwa kinatumika kwa muda, kwani utandu na vumbi vilikuwa vimezegaa sehemu kubwa ya chumba hicho, huku kukiwapo na masalia ya wadudu walionata kwenye nyavu za buibui. Paulina, kama nimekosea wewe haikuhusu, maamuzi ni yangu, wewe na kuhusu nini? Wewe inakuuma nini? Tusipangiane, tusiingiliane. Nimeshafanya, niache, ni maamuzi yangu. Hata kama bwana, lazima nikwambie ukweli Pascalina, umekosea sana kuliko huyo mwenye mapenzi ya dhati kwako. Da, yule ni mama, lakini pia ni malkia wa himaya ya nyoka na ndio mtawala wetu. Hivi hujui kama ile roho imeingia ndani ya kifua cha Ramsey? Ulijui hilo eti eh? Mapenzi yako yanakwenda kumponza mtoto wa watu. Ona sasa. Kwa nini Pascalina? Paulina alikuwa ni mwingi wa hasira sana siku hiyo, pengine kuliko siku yoyote ile waliowahi kumuona. Sakwina na Edina walikuwa kando kwenye majabali, wameketi tu, walinyanyuka na kusogea kuepusha vita ile isije kuwa kubwa. Edina aliuvaa mkono wa kulia, naye Sakwina aliutoa mkono wa kushoto na kuuvuta. Ilikuwa nafuu ya Pascalina baada ya kutoka mikononi mwa Paulina. Paulina, Pascalina, mnataka kufanya maigizo gani tena? Si swala la kuongea, tutapanga. Yaani mnakaa kuzozana kisa nini? Hamjui tuko katika hatari gani mnataka mpigane wenyewe kwa wenyewe ili faida gani muipate? Mnatumia nini kuziongoza akili zenu? Tulieni, hatutaki kelele kutoka katika himaya ambayo iko chini ya mikono ya mtu mbaya. Hatujajua kwa mfalme tunafikaje, alafu bado mwazozana. Ah! Aling'aka Sakwina. Pascalina akanyanyuka na kumsogelea Paulina aliyekuwa ametulizwa chini na Edina. Akampa mkono ili aupokee amnyanyue, na Paulina naye akafanya hivyo. Wakapeana mkono kisha akasogea alipo majabali ndani humo. Wakaketi takriban dakika 5 bila usemi wowote ule. Wakakaa kimya tu.
Ulichosema Paulina ni sahihi. Sikutakiwa kumpenda mwanadamu, lakini kipi kingefanya kudanganya moyo wangu usiingie katika mtego wa hisia dhidi yake? Mimi ni binti mwenye moyo pia wa kupenda na kuhisi maumivu pale yanaponitokea. Nimejikuta naingia katika mtego ambao mwisho wake nimeshindwa namna kutoka. Nimejilaumu siku nzima huku nikiusonya moyo wangu, kwa nini nimeingia kwenye familia ile? Hivyo hawajui jinsi gani mapenzi yanavyojua kuumiza na kuuliza. Hatimaye nikajifalagua kuonesha mapenzi wazazi wake ili wanipokee kwa mikono miwili. Kumbe la, mikono yao waliifunga nyuma wasinitake. Ubaya zaidi, hawakuniambia waziwazi kuwa hawanihitaji. Ukweli umweka mtu huru. Ukweli ni upi niwaeleze kuwa ni kweli nampenda Ramsey? Ramsey ndio alinifanya jana niondoke pasipo kumkumbuka mama yangu. Mimi si tatizo. Yuko wapi mama? Nahisi kabisa sauti ya mama kifuani mwangu. Yanishtumu vikali kuitelekeza kwenye mateso. Sina muda wa kukaa hapa. Nahitaji nirudi duniani haraka kutoa msaada. Mama yangu, Ramsey wangu, sitaki kuwapoteza. Alizungumza kwa uchungu mkubwa Pascalina, huku wengine wakimtazama kwa jicho bichi lililoloa kijasho na chozi. Hakuwa mwenye uchungu kumwaza Ramsey tu, bali maumivu yalizidi baada ya kumkumbuka mama yake aliyemtelekeza kifuani mwa mtu aliyempenda. Hapana Pascalina, sio muda sahihi kwako kutoka nje ya himaya hii. Kwani hadi kufikia hapa tumekusha chelewa. Alifuta machozi Paulina na kusema. Pascalina akiwa wima akitaka kutoka nje ya chumba hicho kisicho na mwanga wala mlango. Mwanga pekee uliofinya chumba hicho kunawili ulikuwa ni mwanga wa bluu uliosafiri kutoka kwenye taji la umalikia alilovaa Pascalina na kukifanya chumba hicho kionekane ni chumba angavu. Alimtazama Paulina kisha akamtupia swali huku akishuka na kuketi kama alivyokuwa ameketi mwanzo. Una maana gani Paulina? Ina maana unataka kuona mamangu akifa unaona? Au unataka kuona penzi langu likizikwa na mpenzi wangu? No, no, siwezi kurudi nyuma Paulina, alisema. Najua ni namna gani unaumia, natambua unavyojisikia hadi sasa, lakini huwezi kufanya chochote kwa sasa. Lakini hivyo hivyo, ubishi wako umeingiza watu wako muhimu kwenye hatari, hebu tizama, alisema Paulina, kisha akageuka na kutizama ukuta mmoja ndani humo. Akanyoosha kidole chake cha shahada kuelekea ukuta huo. Papo maji nyofu yakatoka kupita kidole chake na kugonga ukuta huo aliyoukazia macho. Akatoa kidole chake palipotuama maji yale, palikauka na kujizungusha mduara fulani wa maji, kisha kikatokeza kitu kama kideo kilichoonyesha mazingira ya anga. Kubwa zaidi ni picha ilionekana juu kabisa, ambayo ndio ilikuwa lengo kuu. Tazama kwa makini kisha niambie ni sehemu gani unaweza kuitokea kwa sasa. Imebaki kidogo tu mduara wa mwezi mwandamo utimie, alieleza Paulina, huku kila mmoja akizidi kutupia macho yake katika ile picha ya mwezi mwekundu ulioonekana mbele yao. Pascalina alihisi kuchoka zaidi jamani. Alivua kofia yake na kuangalia kwa uchungu mno. Na imani mama yangu atakuwa salama, japo sijui kuhusu Ramsey. Naomba pia awe salama. Natuma nguvu zangu na imani zitakusaidia mama. Tafadhali usije ukamdhuru Ramsey, alisema Pascalina, kisha akanyanyuka na kofia yake mkononi. Akasogea eneo moja la uwazi lenye vumbi jingi mno, akaitua kofia ile taratibu, kisha akawaomba msaada wenzio waongeze nguvu. Wakaungana kwa pamoja, wakaunganisha mikono yao mara baada ya kuketi chini kwa kufunga miguu yao. Ibada ya kijini wakaanza kuinena kwa lugha na huku wakizungusha vichwa vyao kama feni bovu, kulia na kwenda kushoto na kushoto na kwenda kulia. Baada ya muda wa dakika kadhaa, macho yao yalibadilika na kuwa macho yaliyokuiva kwa rangi ya kijani kilichoiva hasa. Baada ya muda wa dakika kadhaa, macho yao yalibadilika na kuwa macho yaliyokuiva kwa rangi ya kijani kilichoiva haswa, na huku kofia ile ikizidi kutoa mwanga wa kijani kupanda juu. Kadiri walivyozidi kufanya ibada hiyo, tetemeko liliibuka ndani mule, huku kofia ile ikicheza kama ataka kupaa vile. Walizidi kuachia maneno ya ajabu ajabu bila kujali hali ya upepo na tetemeko lile lililozuka ghafla ndani humo. Baada ya muda, mwanga mkali wa kijani ulijikusanya kutoka machoni mwao na ule wa kofia, kisha ukatengeneza umbo la kufaa kama mpira. Nguvu hizo za kijani zikazunguka juu ya kofia ile, kisha zikapaa kwa kasi kupasua kuta ya dirisha hilo na kutoboza kila kuta kutoka nje. Nguvu zile zilionekana upande wa nje, ziliambaa kutoka nje ya himaya hiyo. Walinzi waliokuwa doria siku hiyo walijua ni shambulizi, hivyo wakajipanga kulikabili, lakini baada ya muda kidogo waligundua ni nguvu za nyoka zinazosafiri kutoka nje ya himaya hiyo. Haraka askari Majuna akapewa taarifa na mkuu wa kitengo cha ulinzi amsafirishie taarifa Mfalme Golina. Majuna akatoka haraka mbio za miguu begani, huku akihakikisha na kifaa kinachomfanya kuwa mzito. Aliacha ngao yake na mkuki wake kuelekea kwa mfalme.
Haraka aliingia na kumkuta mfalme akiketi katika kiti cha enzi, akiwa katika hali ya ukimya ndani yake, akiwa amezungukwa na rundo la mawazo. Kuna habari, kuna habari mheshimiwa mfalme, alieleza japo kwa shida kutokana na pumzi iliyoambatana kutokana na mbio fupi za kasi kumfikia mfalme. Habari gani? Eleza. Shushushu mmoja wa mfalme alimdakia juu juu askari huyo bila kujali ni namna gani alinama kushusha pumzi yake na kuiokota nyingine ili aweze kuongea kwa uhuru. Hakulitambua hilo kabisa. Eti wewe, ni habari gani hizo? Akahoji Golina huku akimtupia jicho la tathmini mlinzi huyo. Tumeona nguvu za nyoka zikisafiri nje ya himaya yetu. Inaonesha wazi malkia yumo ndani ya himaya hii, alieleza Mjuna. Golina alinyanyuka kitini kwa hasira mno jamani. He. Unasemaje? Aling'aka. Ndio mfalme, nguvu za nyoka tumeziona kwa macho yetu. Tumeshuhudia zikitoka nje ya himaya hii. Tunakisia huenda malkia amepita katika njia za siri kuingia ndani, alieleza Mjuna, huku safari hii akinyanyuka na kumtizama Golina. Andaa kikosi haraka, atafutwe alete hapa mara moja, alisema Golina. Majuna alitoka haraka kupeleka taarifa kwa wanajeshi, kisha akaingia msakoni kumtafuta mtu huyo ambaye inasadikiwa atakuwa ni mfalme. Wanajeshi kwa utulivu mkubwa walienda kutafuta chumba kwa chumba, wakimtumia askari mmoja mwenye uwezo wa kunusa mithili ya mbwa. Wanajeshi kwa utulivu mkubwa walienda kutafuta chumba kwa chumba, huku wakimtumia askari mmoja mwenye uwezo wa kunusa mithili ya mbwa. Upande wa pili, taarifa haraka ziliwafikia mara baada ya Paulina kutupia macho pale alipounda mfano wa TV. Dada, wanakuja, inaonekana kama amegundua tuko hapa. Paulina punde baada ya kugeuka na kutizama ile video yake ya maji, aliwaona askari wakiwa na miale ya moto wakitafuta chumba kwa chumba. Alihisi moja kwa moja utakuwa msako dhidi yao. Hapana, wangekuwa najua tuko hapa, wangenyosha moja kwa moja. Alafu hapa tuko floor ya 70 na hapo inaonekana wako floor ya 9. Sio rahisi kuonekana, alijibu Pascalina huku akisimama na kuisogelea sehemu ile ya kuta iliyoonyesha picha. Paulina baada ya kufika aliitisha kidole chake ndani ya maji hayo, kisha kanena maneno ya ajabu na kuutoa mkono ule. Unafanya nini Paulina? Kuna kitu nimekigundua. Kupitia hawa lazima askari tuwachezee mchezo. Tuwavute, tuwaue na kisha tuvae sare zao. Mimi nafikiri itakuwa ni njia salama kufika na kumwangamiza Golina vizuri tu, alieleza jambo ambalo lilimfanya Pascalina tabasamu. Yes, wazo zuri. Lakini kesho ndo tunaingia kwenye siku 14, hivyo tutulie kwanza au tuwavute huku aje tuulie huku, si ndio? Nafikiri iwe hivyo. Basi hapa kuna njia tutatokezea na kuwashambulia, tukishamaliza tutawaleta hapa, alisema Paulina huku akionyesha kwa kutumia maji yale yaliyowaonesha vizuri kabisa. Wakageukiana na kupeana ishara mabinti yao watatu, huku mmoja akimtenga kwani walijua hawezi kudhibitiana nao. Wakafikiana na kutoka kupitia sehemu ile iliyokuwa ikionyesha njia zote wanazopitia askari hao. Alianza Paulina, kisha Pascalina na Sakwina. Waliibuka nyuma ya walinzi waliokuwa macho mbele, lakini yule jamaa aliyoenda ananusa alihisi kitu. Ghafla alisimama na kuchezesha pua lake, akihisi kitu akageuka. Ile anageuka tu, walikutana na shambulio la maji aliloachia Paulina. Pascalina akatumia ile bakora ya Malikia na kuwashambulia wengine, akiwagandisha, huku Sakwina akitumia nguvu zake kuwalipua baadhi ya maaskari. Kwa usalama wako, wewe tulia kama ulivyo. Majuna alitaka kukimbia baada ya kugundua amebaki peke yake, lakini alipopiga hatua kutoka, alishtukia akipiga fimbo miguuni mwake na kuanguka. Kufumba na kufumbua, sura tatu za mabinti zilikuwa mbele yake, huku wenzio watatu wakiwa chini ya ulinzi tayari. Usiniue tafadhali, usiniue, alisema Majuna kwa hofu, huku akisalimisha mkuki wake kwa kuutupa chini. Hakuna mtu mwenye shida ya kukuua hapa. Tunachohitaji ni kukutumia, tusamee, alisema Paulina, kisha akamgusa na kidole chake kilichomfanya apoteze fahamu. Akambeba haraka, kila mmoja akambeba mtu wake na kurudi naye floor ya 70. Taratibu mdomo wa Ramsi ulianza kufunguka, huku moshi ukianza kuonekana kutoka taratibu. Kifua chake kilituna na kuachia, huku macho yake yakifunuka na rangi nyeusi. Mbebe, tumpeleke wapi? Mkalisheni ukutani.
Dada yake na Bi Rosa alisema. Mama Ramsey na mumeo akambeba Ramsey na kumwegamisha ukutani karibu na ile chupa. Moshi ulizidi kumtoka. Mama huyo akanyanyuka na kuchukua kifaa fulani hivi mithili ya mkia wa ng'ombe na kwenda kumzungushia kichwani. Kisha akaamuru Mama Ramsey akampasulia nazi moja akiyafuatisha na manuizi. Mama Ramsey alitoka na kwenda kutekeleza jambo hilo aliyoelekezwa, na baada ya muda akarudi. Hali ya Ramsey ilizidi kubadilika kadri muda ulivyozidi kusonga mbele, kwani jasho nyingi zilizidi kumtoka mwilini, huku sauti ya kukoroma ikimtoka jamani. Moshi mweusi ulionekana kulazimisha kufungua mdomo kwa nguvu, kitendo ambacho kilipelekea maumivu makali yaliyomfanya kijana huyo azidi kukakamaa. Mshikeni kwa nguvu! Alikiondoa kile kitambaa machoni mwake. Wazazi wa Ramsey wakambana kisawasawa, kwani ule moshi ulionekana kuzidi kutoka kwa nguvu. Dada yake na Bi Rosa alipoona ile hali inazidi kuwa mbaya tofauti na matarajio yake, aliwaamuru watoke na kuenda nje wakapasue nazi zilizobaki. Wakatoka haraka wazazi hao wakiwa na kiu kumwona mtoto wao anapona. Baada ya dakika kadhaa walirejea haraka, kijasho kikawatoka. Jicho la kwanza walitazama pale mtoto wao alipokuwa akihema juu juu. Walimtazama mkuu wa kisomo awaongoze. Hakuna walichokizungumza zaidi ya kutoa ishara waende kuchochea nafaka jikoni. Mara kadhaa sauti nzito ilisikika ikilalama, huku Ramsey akivimba na kuvumburuka akibiringita kama nyoka vile aliyetiwa mafuta ya taa. Aling'ang'aa kijana huyo, huku moshi wa ajabu ukizidi kumtoka puani na mdomoni. Japo alipitia mateso makali, lakini haikuwa sababu ya kumfanya mama huyo akatishe kisomo hicho. Bado aliendelea kutupa maneno ya ajabu, huku safari hii akichukua ule mdori na kuanza kuvunja-vunja, kitendo kilichofanya kila avunjapo kuripuka kwa kelele za ajabu jamani. Oh. Mwachie na uende zako kama wewe ni jini mchafu, roza zinaa za wafu. Kama wewe ni jini kaburi, naomba umwachie kijana wetu sasa. Ondoka kwa usalama wako kabla sijakuangamiza. Mwachie! Mwachie! Alitamka kwa sauti kuu maneno hayo, huku akisimama kumwelekezea Ramsey. Akamfikia na kumvunja kile kichwa cha ule mdoli. Akasogea hadi pale ilipo chupa ile. Akanena maneno kisha kainyanyua juu chupa ile. Upepo wa ajabu ukavuma ndani mule, huku moshi ulianza kutoka mdomoni mwa Ramsey. Ulitoka na kufuata mwelekeo wa chupa ile. Bila ajizi uliingia ndani ya kichupa hicho, na baada ya wote kuishirizia, alifunga haraka kichupa kile na kukizungushia kitambaa chekundu kifuniko. Ulipo mwili wa Ramsey ulionekana kutangatanga kutafuta utulivu. Alikuwa ni kama mtu aliyezinduliwa kwa shoti kali hivi. Mwili wake ulitetemeka mno kiasi cha kuwatisha vikali wazazi wake. Katikati ya maswali ya hofu alinyanyuka na kumsogelea, lakini kabla hawajamfikia, dada yake aliwazuia kwa ukali. Hampasi kumgusa kwanza, mwacheni kwanza atulie, alisema mama huyo, huku Sheikh Jamal akifunga kitabu chake kidogo na kufungua chingine na kuanza kusoma maneno haraka haraka. Muda ukapita ndani mule, huku hali ya utulivu ikianza kupatikana. Ramsey alizidi kutulia, huku pembezoni mwake ukitokeza mwili wa mwanamke mwingine ambaye hawakumtambua kabisa. Hadi Sheikh Jamal anamaliza kusoma kisomo chake, tayari mwanamke huyo alikuwa ameshajidhihirisha katika umbile la mwanadamu mwenye maumbile mawili, la juu mtu na la chini miguu yake ilikuwa ni magamba ya nyoka. Hofu na mashaka viliwatanda watu hao. Hata Sheikh Jamal aliamka na kusimama kwa hofu, huku akianza kumung'unya maneno kutokana na hofu kubwa aliyoipata, kwani hawakuwahi kabisa kuiona hali ile ya ajabu. Kila mmoja alishika moyo wake kadri mwanamke yule alivyozidi kujikusanya na kujiweka katika umbile la nyoka kidogo hivi, na chumba kile kikao mwanga wa kijani na tufani moja ilionekana kuingia kichwani mwa mama huyo, jambo lililomfanya afumbe macho kwa kasi. Kitendo cha mwanamke huyo kufumba macho kiliwashtua wazee hao pamoja na Sheikh Jamal mwenyewe. Alizidisha uladi tu shehe huyo, huku dada yake na Bi Rosa akiikumbatia chupa ile. Pascalina! Baada ya mateso ya muda wa siku nzima, hatimaye kijana Ramsey akapata fahamu na kulitamka jina la Pascalina kwa nguvu mno. Je, nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata na ni sehemu ya 5. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA.
Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Kama vipi tukutane katika sehemu ijayo, au sio eh? Yes. Lakini pia simulizi hii unaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia application yetu ya S-Mix app. Hebu fanya hivyo ukaidownload hiyo application ili uweze kupata story nzuri tena kwa wakati huo huo unaotaka wewe. Ciao.